Kazi. Njia pekee ya kutoa ajira kubwa ni kuwatumia vijana hawa kwenye hayo mabloki au vitalu ndani ya ranchi zetu za NACO, na NACO ikawasimamia vizuri. Lakini hilo halijafanyika. Waziri, naomba litekeleze hilo. Nimeshasema mara mbili, leo ni ya tatu, sitarudia. Na nilisema mshirikiane na SUA katika kufanya hivyo, sitarudia. Lakini niseme kwamba shirika hili la NACO tulipolianzisha lilikuwa na madhumuni kadhaa. Lilianzishwa kwa madhumuni ya kuendeleza na kueneza ufugaji bora nchini, hususan kwa mifugo ya nyama kwa ajili ya kukidhi soko la ndani na nje ya nchi, lakini pia kwa ajili ya kuzalisha maziwa. Lakini pia ilikuwa kuzalisha mifugo bora ya nyama na maziwa ambayo inastahimili mazingira ya ndani hapa nchini kwetu na kuisambaza kwa wafugaji ili kuleta chachu ya mabadiliko katika maendeleo ya ufugaji. Kampuni hii kama nilivyosema ina ranchi 14 yenye ukubwa wa hekta 641,152 katika mikoa ya Dodoma, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro, Pwani, Rukwa na Tanga. Maeneo yote hayo kote kuna vijana wanasumbuka. Kinachofanyika ni nini?